Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kama kawaida kuanzia sasa mtakuwa nami Alhaji Shaabani Mponda, na leo tutazungumzia tafsiri za ndoto zinazoashiria utakuwa tajiri au utakuwa na mali nyingi. Ndoto ya kwanza, ukiota unaogelea au umebeba chombo kina maji masafi, hiyo ni dalili ya kwamba utakuwa tajiri mkubwa katika maisha yako. Ndoto ya pili, ukiota unaongea na mwanamke mnene, mwanamke kibonge kama Ashaboko yule, ni dalili ya kwamba utapata mali na utakuwa tajiri mkubwa. Ndoto ya tatu, ukiota unaongea na ndege kama Nabii Suleimani, maana Nabii Suleimani alayhi salam alikuwa ana uwezo wa kuongea na ndege, kuzungumza na ndege na wakaelewana. Sasa ukiota unaongea na ndege kama alivyokuwa Nabii Suleimani, ni ishara ya kupata mali katika maisha yako, kwa maana unaweza ukapata mashamba, unaweza ukapata majumba, unaweza ukapata magari na kadhalika. Ndoto ya nne, ukiota unakula nyama ya nyoka, ukiota unakula nyama ya nyoka mweupe, ukiota unakula nyama ya nyoka mweusi, hiyo ni ishara ya kulishwa uchawi. Lakini ukiota unakula nyama ya nyoka wa rangi nyeupe, hiyo ni ishara ya kupata mali katika maisha yako. Ndugu yangu mtazamaji, ndoto ya tano, ukiota umempanda punda, ukiota umempanda punda, yani umempanda mgongoni, ni ishara ya kupata mali au kuwa tajiri. Utapata mali au utakuwa tajiri mkubwa katika maisha yako. Ndoto ya sita, ukimuota ndege tausi, yule ndege mzuri mzuri yule tausi, maana yake utakuwa tajiri. Zidisha juhudi kazini, zidisha dua, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa tajiri mkubwa kabisa. Ndoto ya saba, ukiota unanunua vifaa vya dini, kama ni Muislamu mathalan, ukiota unanunua msaafu, au ukiota unanunua juzuu, au ukiota unanunua muswalla, kile kimsala cha kuswalia, au ukiota unanunua musabaha, ile tasbihi ya kusemea subhanallah, ni ishara ya kutajirika. Ndoto ya nane, ukiwaota watoto wadogo wazuri wasiokuwa na aibu ya kimaumbile au maradhi, wanacheza, ni ishara ya kupata mali. Ndoto ya tisa, ndugu yangu mtazamaji, ukiwaota ndege wazuri, ndege wazuri wanaruka, ni bishara ya kupokea habari njema itakayofungamana na mali. Ni ishara ya kupokea habari njema, lakini hiyo habari itakuwa imefungamana na utajiri, itakuwa imefungamana na mali. Ndoto ya 10, ukiota unakula ndizi au unanunua ndizi, ni ishara ya kupata mali. Zidi kumwomba Mungu, zidisha juhudi kazini, Mungu atakujalia utapata mali na utakuwa tajiri mkubwa katika maisha yako. Kwa hayo machache niseme wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.